Lukumani, hali vipi?
Hali si shwari.
Hali si nzuri.
Sio nzuri.
Bwana pole sana.
Da, tushapoa, tafanyaje tena? Tushapoa.
Mashairi yanapanda kweli?
Hivyo hivyo yanapanda.
Yanapanda kinyonge. Vipi lakini game ilikuwa vipi kwa upande wenu?
Kusema kweli mchezo ulikuwa mzuri, kuutawala tumeutawala sisi, sema ndio hivyo tu, bahati haikuwa kwetu, bahati ilikuwa kwao. Basi na penalti hazina mwenyewe wameweza kushinda. Lakini tuko vizuri, timu tunayo nzuri.
Timu mnayo.
Tunayo nzuri.
Hebu kwanza nipe hata beti mbili tatu. Najua itakuwa kinyonge lakini siwezi ondoka mpaka nige mbili tatu bana.
Tumesikitika sana ila haya ndo matokeo. Tutajipanga vyema sana kwa michezo ifuatao. Leo tumecheza vizuri sana ila bahati ilikuwa kwao. Hakuna kukata tamaa, ni mwendo wa kusonga mbele. Tumefungwa lakini nakwambiaje? Ukikutana na Azam yani kazi unayo, pila iliza tamtam, sisi mwendo wa mabao. Ani Azam hii ni raha.
Yaani mmefungwa lakini bado kukutana nayo huko mbele.
Huko mbele bado kuna mechi za ligi kuu, kuna mechi za FA. Timu bado tunao nzuri, basi tu leo ndio ilikuwa hivyo. Lakini wasemaji wetu nawaambiaje? Wasemaji wetu wa kweli, tena wasemaji wa wazi, wasemaji wa taifa hili hawa utapata Chamazi. Wacheshi tena hodari, pia ni wachapakazi. Hawa sio wengine ni Ibwe na Zaka za kazi. Sijui sasa hivi wana hali gani, lakini kusema kweli ni wasemaji bora. Ya kusema kweli da, ndio hivyo tumefungwa, lakini hatuna jinsi.
Wapi mlikwama? Faila Sufi baadaye akaingia ni Kibangala, Kapteni Sospeter Bajana akaingia, mpaka Idris Ilunga Mbombo ambaye ndo aliwapa goli la kufutia machozi kule aliingia, lakini wapi? Shida ilikuwa wapi?
Yule jamaa yani ni N'Golo Kante.
Nani huyo sasa?
Bangala.
Yannick.
Anakata umeme alafu alivyoingia ameituliza timu, yani timu imetulia yani. I say yule jamaa yuko vizuri.
Yannick Bangala.
Yuko vizuri basi tu ndo hivyo, lakini yule jamaa yuko vizuri. Azamu hii ni tishio, inatisha kama ukoma. Kati Modric Fei Toto mbele Dube watakoma. Pale Isco Akaminko winga ni Kipre Junior. Azamu hii ni raha, tuna enjoy jamani. Ndio hivyo tu leo, lakini basi ndio hivyo imetokea, lakini Azamu ni raha.
Isco Akaminko.
Isco Akaminko, Azamu ni raha, sema ndio Ndio hivyo tu.
Isco tena. Isco huyo ninamjua mimi.
Akaminko simuona mambo alofanya leo? So leo tu Akaminko kila siku. Ana balaa yule jamaa. Ana hatari.
Basi sijasikia la Fei.
Faisal bwana.
Faila Sufi.
Faila Sufi bwana. Feisal Salum Feitoto bwana. Ngoja niseme labda nimemtaja lakini Azamu hii ni tishio, inatisha kama ukoma. Kati Modric Feitoto mbele Dube wata.
Kumbe Faisal upo kwenye Modric.
Modric huyo baba.
Bwana wewe.
Ukuta wetu ni tishio, cheza mbali na watoto. Pale Amoa pale Sebo, huo mziki wa moto. Wanakabadi kivuli hicho hawa jamani kiboko. Azamu hii ni raha, tuna enjoy jamani. Ndio hivyo tu leo imetokea, lakini timu nzuri.
Idris unakuondoa penalti mbili lakini wapi?
Da, amejitahidi, golikipa mzuri, golikipa mzuri. Timu tunayo nzuri, sema tutajipanga inshallah next time msimu ujao kwenye mashindano na najua tutashiriki klabu bingwa, tutajipanga. Msimu huu tunachukua kombe.
La ligi.
Ligi hii tunaibeba.
Kama ila huku mapema tumeshaanza kutoka la ligi, unajipaje matumaini?
Tunaenda kujipanga, tuna FA, tuna ligi kuu. Lazima tuchukue moja hapo. Nakwambia kweli.
Lazima moja litoke.
Tunachukua. Viongozi wetu imara wanafanya kazi. Yeah, wako vizuri.
Bwana shukrani sana.
Da, asante sana, asante sana. Haya, nikupe la Baraka Mpenja nini?
Unataka unipe la Mpenja? Nipe shekhe.
Tangazaji la taifa kwa kweli tunampenda, sauti yake ilo tukuka si mwingi ni Baraka Mpenja. Ninamwombea kwa Allah, Allah zidi kumweka. Muite Baraka Mpenja, sauti ya radi. Aya, nimemisi sana Baraka Nimemisi sana atangaze boli, akimtangaza pale Faisal Salum, Yannick Bangala, Akaminko Isco.
Sana sana.
Dube DJ Drogba.
Bwana pole sana kwa matokeo, tukutane kwenye ligi kuu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.